Yule anayehangaika kwa sababu ya kutafuta kipato na uchumi kwa ajili ya kuihudumikia familia yake, kwa ajili ya kuihudumikia jamii yake, basi huyu ni sawasawa na mtu ambaye yupo katika sabilillah. Sabilillahi maana yake hii ni ibada. Sisi wanadamu tunatakiwa saa zote tupite njia ya Mwenyezi Mungu. Kupita njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ndio ibada yenyewe inayokusudiwa. Lakini swala hili vile vile tukumbuke kwamba ni swala la amri, sio khiari. Ni swala la lazima. Yaani kutafuta uchumi sio nataka sitaki. La. Swala la kutafuta uchumi ni lazima mwanadamu ajishughulishe ili apate uchumi wake, amiliki atakavyoweza kumiliki. Pale ambapo Mwenyezi Mungu alituambia katika surati Mulk aya ya 15, Bismillahir Rahmanir Rahim, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Yani Mwenyezi Mungu yeye ndio alofanya nini? Ndio ameumba ardhi hii na dunia hii, akaiweka sawa, akaweka kila maandalizi ambayo yanastahiki ukaweza kupata riziki zako, yawe ni madini au maandalizi ya kuweza kupata kipato na riziki. Kwa hiyo anatuamuru, anasema famshu fi manakibiha, hebu tokeni mtafute, wakulu min rizqi, na mle mtafute zile riziki mzitumie. Kwa hiyo ina maana hili swala la kutafuta ni swala la lazima.